Yo man, story number 2 ambao ni kubwa zaidi na ni exclusive kutoka eNewz only. Inamhusu Bea, wamemchokoza Bea. Sasa Bea kachokoza, sio kwenye beat tu, hadi maneno, ukija maneno namchokoza Bea lazima na yeye akulipue. Umeona bana, sasa kuna issue ya jamaa anaitwa Bin Laden. Bin Laden mmoja wa maproducer wakali sana kutoka Tongwe Records. Tunafahamu kuhusiana na hiyo issue, kwa kuna mijibizano jibizano mpaka skati kwamba muonekano watu wanamkopi na nini na nini, na moja ya maproducer ambao walizungumziwa alikuwa ni Bea. So Bea, piga story na eNewz anasema kwamba bwana Bin Laden bana, kutokana na michongo yote ambayo imetokea, sawa, kuna issue hii, kuna issue hii, lakini mwisho wa siku inabidi apige pige mikono, yani achange change nini, tafuta tageto, kwa sababu hana hata pa kulala. Yani Bin Laden analala studio. So mimi hebu tumsikilize Bea, amepiga story na eNewz na ameeleza michongo mingi zaidi.
Bin Laden nikasema ya kwamba kwanza huna muonekano wa kiproducer.
Muonekano vipi kwamba tunagombea umisi au?
Huonekani, yani unafaa hata ungekuwa mlinzi labda, lakini kwa sababu tu una hiyo talanta ya kuproduce, lakini muonekano wako sio wa producer. Yani wakitoka maproducer, oya tokeni maproducer hapa, utoke.
Duh. Sasa sielewi muonekano gani, labda nafaa kuwa bodi wa mtu au niwe bouncer labda.
Yeye amesema at least wewe ungekuwa mlinzi hivi.
Kwa hiyo ana muonekano. Itabidi tukampeleke labda kwa kina Martin Kadinda kule. Wamweke naye fashionista, so producer tena. Au production siku hizi wanaangalia muonekano. Yaani muonekano wa vipi yani? Kwamba sina sura ya kupiga beat au yani sina sura ya kufanya mixing au yani ni kodi yani muonekano vipi?
Yani kodi, yani ile special appearance ukiambiwa utoke hivi, yani hata wasanii wako ambao unawagongeza beats huwezi kuongozana nao.
Duf. Sasa sijajua yani Bin Laden kweli hakuniambia kitu kama hiki. Sasa sielewi yeye muonekano wake vipi, yani tofauti ya muonekano wake na mimi tofauti yake iko wapi yani?
Yeye kwamba ananyuka sana vitu vikali nini.
Ah, labda nataka kwenda kwenye point kwamba ana hela nyingi sana.
Inawezekana kawa anakuzidi hela pia, ndio maana ananunua nguo kali nini.
Nguo kali Bin Laden kwa nguo gani kali au ile tambala anajifungaga lile kama la nini, yani anajionekana ni kwamba aonekane kama Al-Qaeda au nini. Afu kawaida tu Bin Laden bwana anaweza akanitisha mimi bwana.
Wewe kumbe wa kawaida sana.
Kawaida sana. Afu mnavyosema kwamba ananyuka, I don't think so. Bin Laden sio kwamba ananyuka wala nini. Hata kwa muonekano, labda yeye muonekano wake labda anataka, labda yeye si msanii pia anachana nini. Fresh, mimi ni producer, kama producer muonekano wangu unafaa kuwa yani hivi hivi nilivyo, unajua, alafu si so watu wa show off nini. Tukisema tufanye show off, mwana hataongea chochote mzee. Unielewa?
Kwa yeye muonekano wako amekuweka katika kundi labda la mlinzi mlinzi hivi. Wewe kwa muonekano wake unamweka kwenye kundi gani?
Ah, in case kama atafungua kampuni ya ulinzi naomba niajiri fresh tu.
Ametupa siri pia kwamba bana wasanii wako wanakuja kwa wasanii wakina Rostam wanakuja kukupiga mangoma huku kwa sababu huku bure.
Mungu wa Elia. Nakumbuka mara ya mwisho mtu alikuwa analalamika kwamba anafanya kazi bure ni nani? Bin Laden mwenyewe. Kwanza ukija kufuatilia ni wale wanapenda sana ile kuzungumziwa sana mitandaoni. Oh, jamaa katoa ngoma kali. Mimi kwa mwaka naweza nikatoa ngoma hata 2 au 3. Lakini zote hit, lakini zote na uhakika kwamba nimebenefit nazo, zimenilipa pia, unaona? Kwa wanavyosema nafanya for free it's not okay. Alafu sio kweli. Yeye ndo anafanya free. Sasa unafanya, ungekuwa unafanya nanili kazi kwa hela kubwa, ungekuwa unalala studio. Yaani mtu hana hata nyumbani analala studio. What do you expect? Eh? Si anafanya kazi kwa hela, wanamlipa hela nyingi. Basi kodi hata ghetto mzee, acha kulala studio Bin Laden mwanangu.
Kwa hiyo mwana kumbe hana ghetto, hana pa kulala.
Mwambie akikupeleka kwake mwanangu. Akikupeleka kwake, upaone kwake kabisa, naacha production.
Kama mara ngapi ushamkuta studio?
Mara ngapi baba, hata sasa hivi ukienda yule, sasa hivi ndo utakuta labda anapiga mswaki sasa hivi mchana wala amka. Tumelala studio alafu nasema una hela, una hela wapi bwana? Ungekuwa na muonekano kaupeleke katafute ghetto huko kae fresh kizazi.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano akaa kule watu ndo wanarekodi bure kule. Sababu kama mtu anashindwa ku afford rent, ina maana mikwanja haingii.
So ni mkwanja uingii kweli. Mtu kama una ghetto sasa unakaaje studio bwana? Yaani sasa umemaliza kazi East Africa pale unaambia bana mimi nalala hapa hapa mezani bana kwenye sofa. Sasa unakuwa unafanya kazi ya nini? So achane nayo tu. Eh?
Sasa akiacha kazi ataenda wapi?
Sasa ataenda wapi? Sasa unafanya kazi ya nini ya bure? Kama unatafuta jina, kuna njia nyingi ya kutafuta majina. Sasa unafanya kazi za bure. Kazi za bure afu kwa yule ni brother ujue, yani amenitangulia kwenye game lakini tukiangalia hata kimefanikiwa sidhani kama ananifikia afu. Afu yule anaongea sana bana, mimi sio mwongeaji ujue. Yule anaongea sana kwa mimi sijuagi kuongea mwana.
Kwa tantalia nyingi ya kazi yenyewe hamna.
Kazi gani afu anasema eti mimi na hivi Bin Laden nipige beat naye apige.
Amekiri kwenye hilo kwamba ngoma alomgongea Stamina hii asiwaze, umechukua katika ngoma yake moja ambayo ashampigia Roma hivi, ile umesample.
Ni uongo, ni uongo mtupu. Ni uongo mtupu mwanangu. Alafu ukija kuangalia mimi na Bin Laden tuna tofauti. Yule ni mtu wa kupanga sana, wale wa kutumia ma Fruity Loops yale ya kupanga. Lakini mimi napiga vinanda ujue, napiga gitaa, napiga niko yani yule ni beat maker, siwezi ukasema kwamba ni producer, yule ni beat maker tu kwamba anakutengenezea beat wewe mwanangu. Labda anataka, labda tuseme anaweza akawa kama mpiga ngoma tu.
Yaani kama mpiga ngoma tu.
Yaani huwezi ukalinganisha production yangu na Bin Laden, yani ni uongo, ni uongo mwanangu.
Kwa kumbe kuna uwezekano ile studio ikawa sio ya kwake bana, eh? Hajani yeye yupo tu ana vitu vidogo vidogo tu, lakini hana mchango wote pale Tongwe.
Ah, yule ndo wale wale bana, utashika hii ya mafuta mwanangu. Wale kifumba mkono ile unajua.
Mafuta na gari au gari analo.
Ah, sio hiyo inatumika, tutaweka mafuta labda ataitia Uber labda au boda. Sio unajua kizazi.
Unajiongeza mwenyewe. Au utatembea fresh.
Kizazi sema mwana tantalila nyingi afu hana effect yote kwangu mzee baba. Yaani kuna watu tu wangeongelea labda kama mzee kama kina Tita tu wangesema mdogo wetu fresh hivi na hivi afu bwana chana.